Kitaifa hapa nchini, Siku ya Maji Duniani hutanguliwa na Wiki ya Maji inayoanza kila ifikapo tarehe 16 ya mwezi Machi na kuhitimishwa tarehe 22 ya mwezi Machi, ambao ndio kilele au Siku ya Maji Duniani. Shughuli mbalimbali zinafanyika katika ile Wiki ya Maji, ikiwa ni pamoja na uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi ya miradi ya maji na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ikiwa ni pamoja na elimu pia. Hiki ndicho kipindi ambacho wananchi na wadau huonesha kazi mbalimbali zinazofanyika katika sekta ya maji pamoja na kupewa jukwaa la kutoa sauti zao kuhusu huduma ya maji ile ambayo wanaipata. Mwaka huu wa 2022 Wiki ya Maji ilizinduliwa tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu wa 2022 na Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango kwa kuweka jiwe la msingi la mradi wa maji wa Lukesmet wenye thamani ya shilingi bilioni 41.5 kule Simanjiro. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa mgeni rasmi, anatarajiwa kushiriki katika matukio yafuatayo. Kwanza, atazindua mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga wenye thamani ya shilingi takriban bilioni 19 fedha za Tanzania, na mradi huu umekusudia kunufaisha watu takriban 120,000. Uzinduzi utafanyika katika kata ya Msoga, mkoa wa Pwani, na mradi huu unahudumia maeneo ya mji wa Chalinze na vitongoji vya kata ya Msoga, viwanda vya Twyford, Sayona, kituo cha treni cha mwendokasi cha Kwala, eneo la Mizani la Vigwaza pamoja na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Uzinduzi wa mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga utaanza saa 2 kamili asubuhi na wananchi wote wanakaribishwa kuja katika tukio hilo muhimu kwa wananchi wa maeneo haya ya Chalinze ambapo wataingia bila kiingilio. Aidha, katika eneo la Mlimani City ambapo maadhimisho ya Siku ya Maji Duniani yatafanyika kuanzia saa 6 mchana, kutakuwa na maonesho ya bidhaa na huduma tofauti tofauti zinazohusiana na huduma ya maji kutoka kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi, makampuni na viwanda mbalimbali vya hapa nchini. Maadhimisho yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 2500 wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wadau wa maendeleo, taasisi za serikali na sekta binafsi. Mkutano Mlimani City utaanza saa 6 kamili mchana. Asanteni sana.